Alikiba amethibitisha kuja na wimbo wenye asili ya Kitanzania zaidi, tofauti na Sumu ambayo tayari imeshatoka, lakini pia ameweza kueleza ni kwa namna gani ambavyo mambo yanaenda kuwa makubwa na anaenda kutumia kivunge cha mtozi katika kuachia ngoma yake hii mpya. Mwana Has Billion, karibu nikakusikilizishe yale yote ambayo Alikiba ameyazungumza kupitia video hii. Hakikisha umesubscribe, umebonyeza alama kikengele pia ambacho kinajitokeza baada ya kusubscribe, na kisha twende moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ni kupitia mtandao wa kijamii ule wa Twitter ambao Alikiba anatumia jina la official Alikiba, yani Alikiba ALAIKIBA, akazungumza kuhusiana na ujio mwingine wa wimbo mwingine baada ya kukamilika kwa Sumu video pamoja na audio. Ameandika ujumbe kwa lugha ya Kiingereza, baadaye akachanganya pia na lugha ya Kiswahili, akamtagi Yogo Beats pamoja na kuandika maneno haya: Before end of July 2023, ngoma nyingine Agasti we gonna again. Nadhani alimaanisha kabla ya kuisha kwa mwezi wa saba kutakuwa na wimbo mwingine tena. Baadaye akasema Yogo Beats, kivunge cha mtozi tukitumie tutoe ngoma la kiasili. Baadaye wakaja watu wengi pia na wao kuweza kutoa maoni yao baada ya kauli hii ya Alikiba, akiwemo Mr. Kipara akasema haya ndo maisha ya Watanzania wanaoyapenda ya maneno maneno, ndugu yangu. Lakini pia kumekuwa na maoni ya watu wengi sana ambao wamejitokeza na kuweza pia kuachia maoni yao kulingana na kile ambacho ameweza kuzungumza Alikiba. Kwa mfano Mudi anasema ni mwendo wa taarabu tu, sasa kiki kapewa kiki, anaitumia vizuri, akilala konde anamlalia, kaona ile nafasi yake arudi kuchambana kama kawaida na Simba. Mambo ni mengi, ngoma juu ya ngoma, ahadi juu ahadi. Nini kitatokea?
Mtu anataka kuaminisha dunia kwamba fulani haniwezi, nampiga mazoezini, inabidi nipigane naye ulingoni.
Niambie kwa njia ya comment.
Kwa hivyo kama kuna boxer yoyote ana hamu ya kupigana na mimi, achezee mkanda kama huu, kwa sababu sio hasara kwangu, inakuwa nimepigana na mtu ambaye yuko ranking. Mimi niko tayari muda wowote na niko Dar es Salaam hii wiki yote, niko Pulse Gym pale Masaki 24 hours. Mtu anaweza akaja pale na ninyi waandishi wa habari mkawa sehemu ya sparring live pambano hilo ambalo litakuwa sio la ulingoni kushusha heshima yangu, lakini kiasi cha kumtia adabu ili linapotajwa jina la Mwakinyo wahakikishe mmojawapo ana udhu. Mkanda utakuwa WBO, World Boxing Organization, na mpinzani wao ndo wanachagua mtu ambaye ana sifa sawa na zako. Kwa hiyo bado hatujajua kuhusiana na mpinzani. Kwa hilo liko kwao ndo wanachezea. Na chote kinaanzia na wewe mwenyewe unataka nini. Sisi let's say ni wanafunzi kwenye klasi moja. Mwalimu wetu Mzee Karigo hapa, sawa? Sisi tuko wanafunzi 50. Kila mmoja ana ndoto yake kupitia mwalimu yule. Kuna watu wanataka kuwa marubani, kuna watu wanataka kuwa madokta, kuna watu wanataka kuwa mainjinia, lakini kuna watu wanataka kuwa madereva wa malori. Haimaanishi kuwa sio kazi, lakini ndio kitu mtu anachokipenda. Sina passion ya kwamba napigana niwe na kitu fulani. Nataka kuwa mtu fulani ambaye nikiwa sipo duniani, lakini kitajwa jina langu Tanzania linagusa hisia za nchi. Kwa sababu gari sio kitu cha kusema umepigana utakuja kuonyesha watoto au wajukuu, hata kama limeharibika wataiba machuma watu wakauze. Lakini kuna kitu kama Fatuma Zarika amefanya, ameshinda Amerika. Leo kila ofisi ya serikali Kenya ina picha ya rais na ya Fatuma Zarika mpaka mahakama. Kwa hiyo ni kitu amekifanya sio kidogo. Natamani na sisi tufikie kule. Sio tunapigana tu mwanaume nani, alafu ukitoka hapo unanunua pikipiki unafanya bodaboda. Pumbavu, siko tayari kufanya hivyo. Waige kutoka kwangu au waige kutoka kwa watu wengine ambao wamefanikiwa, kwa sababu kimsingi hakuna maisha ambayo utayapata ya kubadilisha kutokana na ngumi za ndondo ambazo unacheza kila siku ndani. Kwanza, kwa bahati mbaya maboksa wetu waoga sana wa kusema vitu. Unaona?
Alafu wenyewe vision zao ndogo, alafu hawaamini kama vitu vinawezekana mpaka viwe vimefanywa na watu fulani. Sasa mimi najua wananiponda sana, lakini wakati mwingine inabidi watu wafundishe kwa kufanya ili waige na sio kuambia, kwa sababu hakuna hiyo nafasi ya kusema. Sawa. Nasikia vibaya sana kuona kama kuna nchi kama Ghana, Namibia, South Africa wanaweza kutoa watu wanafanya vitu vikubwa duniani, ambapo sisi bado tuna ushindani wa kupigania vitu ambavyo kimsingi havina manufaa yoyote. Kwa hiyo sijui kama ni masuala ya management au vipi, lakini nafikiri inabidi kila kitu kianze na wewe. Kwa mfano mimi nina manager, lakini kitu kama sikitaki ina maana sikitaki, kwa sababu mimi ndo muamuzi wa mwisho. Hawana kitu, hawana kitu Mwanyanje. Kwa hiyo Mwakinyo ndo mtu pekee ukipigana naye dau lako linaweza kuvuka milioni 40 katika hela utakaolipwa. Nafikiri hiyo ndo sababu pekee. Lakini kwa kuniweza wanajua hawaniwezi.
Maana wanapoamini kwamba wewe ili upigane walau ufike zaidi ya milioni 40.
Yaani mnaweza kuja tu gym contest, mbona hizo nafasi zipo jamani? Nifateni gym, niko Masaki hapa gym. Yaani nipo karibia wiki yote hii. Njoo pale, njoo na waandishi wa habari watakuwepo, watu wa Azam Live hapa. Watanzania wataona hiyo kiu yako, hicho ulichokuwa nacho ni kipi? Tusilazimishane tupande ndege moja, kuna VIP na watu wanakaa nyuma huku.
Hassan Mwakinyo, pambano ni mwezi wa 8 kutoka sasa tunakaribia maandalizi ya ladha hivi kuelekea mwezi wa 8.
Now. Now.
Lakini hapa bado msikilizaji hujafahamu kama utakwenda kufanya naye ulingoni. Inabidi awe na sifa zinazotoshabihiana na kwako. Ukiwa unafanya mazoezi unajiandaa, ukiwa hujamfahamu mtu utakutana naye ulingoni, mazingira ya kutrain yanakuwaje?
Kitu ambacho napenda niweke sawa, maboksa wengi wamekuwa wakipotosha watu, na hizo nafikiri ni sababu za kioga. Mimi nafanya mazoezi kulingana na kila aina ya stance ya mtu nitakayekutana naye. Naweza kufight na mtu anayepigana southpaw, naweza kufight na mtu wa orthodox, naweza kufight na mtu wa kubox, naweza kupigana, naweza kushindana nani amenyonya vizuri kwa mamake. Yani utakavyotaka ndo nitakavyokupokea. Umeelewa bro? Sasa zile federation zina ranki zao za kwamba boxer huyu amequalify kupigana kwetu, boxer huyu hajaqualify. Maana yake mimi nishakuwa tayari kupigana kwao, maana yake yoyote watakayenipa kutoka wao, hata hao maboksa wa ndani, kama mmoja wapo atakuwa amequalify kusema bwana Mwakinyo cheza na huyu, nitapigana naye kwa sababu kuna kitu nitapata baada ya hapo.
Usidhani ukamara. Napenda kusema kwamba unatamani viongozi wa upande wa boxing wangekuwa na attitude au mitazamo ya upande wa soka.
Ndio. Yeah.
Hapo ulikuwa unataka kujibu ujumbe gani?
Na nilichokuwa nataka kuweka sawa ni kwamba leo kuna TFF. TFF mbali na makato na vitu wanavyovifanya katika football, lakini wamekuwa chachu kubwa sana ya kutafuta network za timu zetu kujikwamua na kujitoa kuonekana kimataifa. Kitu ambacho kwa upande wetu wa ngumi hivyo vitu hakuna, ni jitihada za bondia binafsi, na bado kuna unyonyaji, kuna makato mengi hapa ambayo kimsingi hayaangalii hata afya ya bondia baada ya kupata athari ulingoni. Kuna boxer aliumwa, watu wakawa wanachangishana kwenye magrupu, hela zilikuwa hazitoki, lakini alipokufa ilipatikana karibia milioni 3, kitu ambacho kimsingi ilipaswa kuwe na mfuko wa hizo senti zinazochukuliwa za mabondia baadaye zikawa zinawezesha wakitokea kwenye matatizo kama hivyo. Kwa hiyo wanachukua hela nyingi sana, wanakandamiza watu, lakini ufanyaji wao wa kazi hauendani na sifa waliokuwa nayo. Kwa mfano kama mimi, fight nyingi zinazokuja mikataba inanifikia mwenyewe, najitafuta mwenyewe. Kwa mtu hawezi kuja kunipangia kiasi cha kumlipa yeye wakati mimi napigana mwenyewe, najiandaa mwenyewe, nafanya kila kitu mwenyewe, sio?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.